Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani siku ya jana na juzi, swala ambalo linazidi kuvuta vuta ni kuvute na kuleta migogoro katika mitandao ni kuhusiana na logo ya mdhamini kuwa na rangi ambazo zimekwenda tofauti na klabu ya Young African ambayo siku ya leo inakwenda kucheza mchezo wa raundi ya 4, na kama ambavyo TFF walitoa tamko, kila mchezo ambao utaanza raundi ya 4, yani kila michezo wa raundi ya 4, timu zote ni lazima wachezaji wakiingia uwanjani jezi zao ziwe na logo ya mdhamini. Na kikanuni ilikuwa kwamba logo ya mdhamini rangi zake au aina ya logo yenyewe haipaswi kubadilishwa na timu ya aina yoyote, na kama kuna timu ambayo itaingia uwanjani bila logo ya mdhamini katika michezo yote ya raundi ya 4, kuna adhabu kali, lakini pia na faini zitatolewa, na haupaswi kubadilisha rangi ya logo ya mdhamini. Mambo ndivyo alivyokuwa, ipo kikanuni na wala sio nini wala sio mbwembwe wala chochote. Na shida ikaja ni kwamba logo ya mdhamini kuna rangi ambazo inazo kikatiba ndani ya Yanga hairuhusiwi. Rangi ambazo ilikuwa inayo au inazo logo ya mdhamini ni rangi nyeupe, blue, lakini pia na nyekundu. Ni rangi ambazo ndani ya Yanga Sports Club katiba yao hawaruhusu kutumia rangi hizo. Mambo nadhani ndivyo yalivyo, kila kitu kinafahamika. Sasa shida ikawa ni vuta ni kuvute. Je, Yanga wanakwenda kucheza mchezo wa raundi ya 4 bila logo ya mdhamini? Na je, wakiweka logo ya mdhamini wataweka hizo rangi ambazo katiba yao haiwaruhusu? Hapo ndio watu wakaanza kujiuliza, japo Yanga Sports Club kupitia viongozi wake hususan afisa habari Hassan Bumbuli akasema wao iwe isiwe hawatoweza kuweka rangi nyekundu katika jezi yao, ni bora wacheze bila ya kuwa na logo ya mdhamini, adhabu au faini watalipa na wako tayari kwa lolote, lakini hawawezi kuweka logo yenye rangi nyekundu kwa sababu ni nje na katiba yao ya klabu yao ya Yanga. Mambo yakawa ni mengi, nadhani taarifa nyingi nimekujuza. Sasa Yanga Sports Club wamefanya maamuzi magumu au maamuzi mazito, ni mara baada ya kubadilisha rangi ya logo ya mdhamini kutoka blue, nyeupe na nyekundu kuwa nyeusi. Nadhani picha inaonekana, logo ya mdhamini Yanga Sports Club wameibadilisha kuitoa kwenye rangi zile ambazo ni halisi au halisia na kupeleka katika rangi nyeusi. Mara baada ya jambo hilo, niseme kupitia mitandao mambo yanazidi kwa mengi, comment ni nyingi, watu wanasema hili, wengine wanasema lile. Huyu anaitwa Ali Kamwe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Azam Media, ameposti picha hiyo na caption ambayo anasema hivi: breaking news, Yanga kuvaa logo nyeusi ya mdhamini kwenye mechi za ligi kuu ya NBC msimu huu. Mara baada ya hapo niseme comment ni nyingi, napitia baadhi ya comment kisha nitasoma na comment yako tujue kinachoendelea. Huyu anaitwa Tariki Simba anasema hivi, hawa nao. Bongo News anasema hivi, hivi Yanga wanapaswa kuliko mdhamini, hii nchi ngumu sana. Huyu anaitwa Agent Njovu anasema hivi, mpira wetu hauwezi kuendelea kwa kuendekeza hizi timu. Lakini pia huyu anaitwa Confirmed anasema hivi, Kagera nao wakisema hawahitaji ya kijani itakuwaje? Ujinga mtupu. Moada Yani anasema hivi, hatujawahi shindwa Yanga. Njau 42 anasema hivi, tunawalea sana hawa, watatuzoea, wanaleta utamaduni kwenye mpira. Lakini pia huyu anaitwa Shuna Sha anasema hivi, wapuuzi sana kwa rangi ndio zinachukua ubingwa, kwamba rangi ndio zinachukua ubingwa. Huyu anaitwa Kunya Mbanya anasema hivi, oho, daima mbele nyuma mwiko, anaweka emoji za power. Ngoni Genius 88 anasema hivi, kuwa na msimamo kama Yanga. Yeah. Lakini pia nikimalizia na komenti za mwisho mwisho, huyu anaitwa Official Kabonga anasema hivi, sisi ni wananchi, any question please. Lakini pia huyu anaitwa Emed tu anasema hivi, hiyo rangi nyeupe kwani ipo katika zile rangi zetu za wananchi. Huyu anaitwa Emson Adam anasema hivi, Yanga ni timu kubwa. Hizo ni comment ambazo nimepita nazo, comment za mwisho mwisho kuhusiana na post hiyo. Yanga Sports Club wamebadilisha rangi ya logo ya mdhamini kutoka rangi ya blue, nyeupe na nyekundu kuwa rangi nyeusi. We utakuwa na maoni yapi kuhusiana na post hiyo na haya ambayo wamefanya Yanga leo kuelekea mchezo dhidi yao na Azam? Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. Asante.